Swali letu lingine anasema, assalamu alaikum, nataka nipate ufumbuzi kuhifadhi Qur'ani, kusoma dhahiri au ni kuhifadhi bila kujua maana yake au ni kuhifadhi na maana yake? Kwa sababu nilisikia kama mtu akihifadhi Qur'ani hataingia motoni. Na nani kahifadhi kati ya yule anayesoma Qur'ani yote bila kuifahamu maana yake na yule anayejua sura 10 na maana yake? Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa hali yoyote Qur'ani yule mwenye kuisoma unaona akaizingatia akaihifadhi ni mbora kuliko wote.
Tayib.
Yaani ni mbora yule anayesoma hajui maana wala haizingatii. Kaihifadhi pengine nani, kaihifadhi pia hata msahafu mzima, unaona hawezi kuwa bora kuliko aliyochanganya yote hayo.
Ndio. Kabisa.
Halafu pia isitoshe anayesoma Qur'ani hata kama haijui maana yake pia ana thawabu, fadhila za Qur'ani hizo.
Hasa.
Haya sasa, ikiwa mtu kaisoma Qur'ani akaielewa akaizingatia maana yake, atakuwa amemzidi huyu ambaye amehifadhi tu, amehifadhi au aisoma tu.
Amehifadhi tu.
Maana wewe anaisoma tu ndio daraja la mwisho.
Ndio.
Kuna mtu anaisoma na kaihifadhi lakini haijui maana yake.
Kabisa.
Huyu anayesoma hajui maana yake wala hajihifadhi atakuwa wa mwisho. Yaani daraja zake ni. Ama huyu anayesoma kwa kuizingatia yaliyomo ndani kabla ya kuhifadhi, naye ana fadhila yake. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mwenyezi Mungu aliposimulia kitabu akasema, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulil albab.
Tayib.
Cha msingi hasa ni kuisoma Qur'ani, kuizingatia, naona aya zake, naona ili wapate kukumbuka hawa ambao wenye akili, yani wajue kwamba hii kumbe ina maana hii, kwa hiyo naitekeleza.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo huyu atakuwa ni bora kwa hali yote. Ama swala la kwamba eti wanaohifadhi Qur'ani hawatoingia motoni, ni kweli kuna riwaya sahihi ambayo imepokelewa na Ukba ibn Amir, huyu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau anna alqur'ana, unaona, juila fi ihabi thumma ulqiya fi nari, lau kama hii Qur'ani imeambatanishwa na moyo, imefungwa na moyo ndani yake, kwa maana imehifadhiwa, thumma ikarushwa kwenye, ukarushwa moyo kwenye moto, basi hautoungua.
Sahihi. Sahihi.
Sasa angalia mwanachuoni Alimamu Ahmad alivyofasiri, asema ihab maana yake yani kufungwa Qur'ani, kuhifadhiwa ndani ya moyo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo huyu mwenye kuhifadhi katika namna hiyo, basi la tamussuhu nar, hatoingia motoni.
Tayib.
Na bila shaka huyu lazima awe mu'min, kwa sababu aweza akatokea sio kuwa mu'min ambaye amehifadhi Qur'ani, hawezi kuacha kuadhibiwa kwa sababu amekufa kafiri.
Kabisa. Kabisa.
Unaona?
Pamoja kwamba Qur'ani
Na mtu hata kama umeisoma Qur'ani umehifadhi, umekufa kafiri, huna kitu.
kabisa.
Bila shaka hapa wanakusudiwa ni wale waliohifadhi na ambao ni waumini. Naam, nafikiri tumemjibu.